Alkhamis, ihtiramuhum wa taqdiruhum wa ta'addub ma'ahum. Jambo la tano ni kuwaheshimu na kuwapa nafasi zao na kuwa na adabu nao. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi ya Ubada bin Samit radiyallahu anhu anasema, laysa min ummati man lam yujil kabirana wa yarham saghirana wa ya'rif li'alimina, si katika umma wangu yule ambaye hamtukuzi, hamheshimu mkubwa wetu, wala hamhurumii mdogo wetu, na wala haijui nafasi ya msomi wetu. Huyu si katika umma wangu. Kadhalika yaqulu Tawus bin Kaysan rahimahullah, min as-sunnah an yuwaqqara arba'a, katika sunna ni kuheshimiwa watu wanne: al-alim, mwana wa chuoni, wa dhu shaiba, na mtu mzima, wasultan, na mtawala, walwalid, na mzazi. Ni katika sunna kuheshimu hao. Na kwa nini uwadharau? Madha yahmiluka ila hadha, yani kipi kinakubeba wewe kumdharau mwana wa chuoni wako, kumdharau shekhe wako, kumdharau mtu mzima, kumdharau mtawala wako, kumdharau mzazi wako? Madha? Dini yetu ya Kiislamu ni dini ambayo imetupamba na tabia njema, na katika tabia njema ni kuwaheshimu watu wote. Yaani watu wote wanaheshimiwa, ila ile heshima kwa wao inatofautiana kwa utofauti wa nafasi zao. Usilazimishe watu wote wakawa sawa katika heshima. Yaani tunavyokuheshimu wewe ndivyo tumuheshimu shekhe wetu. Hatukudharau, ila tunavyokuheshimu ni tofauti na tunavyomheshimu shekhe wetu. Kwa nini? Kwa sababu wewe si kama yeye. Yanaeleweka? Yaani nikisema hivi sina maana kwamba tunawadharau baadhi ya watu, la, isipokuwa heshima kwa wanawachuoni na kwa mashekhe ni kubwa, na tunawaheshimu mno pasina kuwadharau wengine. Na hili liko wazi kwa kila mtu. Baba yangu ninamheshimu, baba yako ninamheshimu, lakini heshima yangu kwa baba yangu ni zaidi ya heshima yangu kwa baba yako, kama ambavyo heshima yako kwa baba yako ni zaidi ya heshima yangu kwa baba yako. Kwa jambo liko wazi, wala halihitaji nguvu nyingi kulifafanua, na haitakuwa sawa sawa heshima yangu kwa baba yangu na heshima yangu kwa baba yako. Asadis, ad-du'a lahum wal iktharu min dhalik, kuwaombea dua na kulikithirisha hilo la kuwaombea dua. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema katika hadithi ndefu, nimefupisha, inna Allaha malaikatahu wa ahla as-samawati wal ardhin hatta an-namla fi juhriha wa hatta al-hutu la yusalluna ala muallimi an-nasi al-khaira. Hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala na malaika wake na watu wa mbinguni na watu wa ardhini, mpaka wadudu katika mashimo yao, mpaka samaki uko aliko majini, la yusalluna ala muallimi nnasi alkhaira, wanawaombea dua, wanamuombea dua Mwenye kuwafundisha watu kheri. Sasa ni nani mwenye kuwafundisha watu kheri zaidi ya maulama na mashekhe? Yupo? Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala na malaika wake, wadudu katika mashimo yao, samaki majini, wanawaombea dua wanawachuoni na mashekhe, itakuwaje wewe usiwaombee dua? Na kwa nini usiwaombee dua? Unawachukia? Kama ndiyo, kwa nini unawachukia? Huwapendi? Na kwa nini usiwapende? Wamekufanya nini? Dhambi yao nini mpaka usiwaombee dua? Hivi huoni kwamba ni kheri nyingi ambazo wanatufanyia? Na je, tunaweza kuzilipa kheri hizi? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katuamrisha nini? Man sana ilaykum ma'rufan fakafi'uhu fa in lam tajidu ma tukafi'unahu. Sasa unakaje kimya sasa? Unawalipa nini mashekhe zako katika ilmu walokufundisha, katika tabia walizokufundisha? Unawalipa nini ya talib alilm, ya dai? Yani tusisahau nafasi za watu na tusisahau tulikotoka. Kuna baadhi ya tulabi alilm wakipewa vituo na mashekhe zao, wanasahau nafasi zao na wanasahau nafasi za mashekhe zao, wanajihisi kwamba na wao ni sawa sawa na mashekhe zao. La, hadha mustahil, ile haliwezekani ukawa sawa na shekhe wako. Tawadha wataadab, hata kama utafika mbali katika ilmu, shekhe wako ni shekhe wako, shekhe wako ni shekhe wako, amekusomesha katika marhala hii, ukaenda marhala hii, ukaenda marhala ile, ukafika jamia, ukatakharaj, ukarejea, ni shekhe wako, wala hilo hautalivua abadan, na hauwezi. Na ukitaka kulivua utaona kitakachokupata. Na kwa nini ujivue kuwa chini ya shekhe wako? Yaani kipi kinakusukuma wewe mpaka uanze kuhisi kwamba na mimi ni shekhe, na mimi najitegemea? Unasikia vibaya kumtaja kwamba ni shekhe wako na ni marejeo yako. Kwa nini? Kuna nini? Kipi kinachokusukuma katika hilo? Hii ni shida, hii ni shida. Wala usighurike na kituo chako na watu wako, sababu asili ya watu wanampenda mwalimu wao. Sasa usihisi kwamba kwa sababu watu wa kituo chako wanakupenda na wanakuheshimu, wanakutanguliza, kwamba wewe utakuwa ni zaidi ya aliyekuweka hapo au ni zaidi ya shekhi wako. La, maneno haya watu ukiyazungumza wanasikia ile chawa wa shehe. La ilaha illa, sio uchawa, lakini ndio uhalisia. Yaani mimi nashindwa kuelewa kipi kinakusukuma wewe kutaka kujitoa kwa shekhe wako na kwamba sio shekhe wako au wewe hauko chini yake, wewe una mambo yako katika kituo chako na haupangiwi. Kwani huyo shekhe anakupangia au ananadi kwamba Allahu musta'an, mpaka nashinda niseme nini? Hawa mashekhe hawa wanatupenda, Wametufundisha dini, wametulea. Baada ya kutulea wakatuelekeza pa kupita ili tufike pale walipofika wao au zaidi ya pale. Na haya wanayasema kila kukicha. Bali kuna wakati wanatumia nguvu zao na mali zao kututengenezea njia za kufika kule walikofika wao na kutuhimiza katika jambo la kujitahidi katika ilmu. Bali si mara moja huwa tukiwasikia mashike zetu wakiwanasihi wale tulabul jamia kwamba wakitakharaji jamia au wakiwa katika masomo yao ya jamia wasisahau kufanya mipango ya kufika master na doktora. Sasa hivi shekhe ambaye anakupenda wewe kiasi hiki, wewe unatoa wapi nguvu ya kujitoa chini yake na kusema kwamba wanatudharaulisha kwa watu, wanatutenza nguvu, wanataka sisi miaka yote tuwe chini yao? Hivi kweli shekhe ambaye mwenye makusudio hayo ya wewe kuwa chini yake miaka yote na kukutawala na kukuongoza uwe kama mtumwa kwake yeye, anaweza akakutengenezea njia ya kufika alipofika, akakunasihi mara kwa mara kwamba soma mpaka ufike katika level ya master na doktora, level ambayo wao hawakufika au yeye hakufika? Hili linaingia akilini kweli? Haiwezekani. Sasa tuwadhanie kheri mashekhe zetu, tuwadhanie kheri mashekhe zetu. Jambo la saba na la mwisho, himayatu a'radihim wa adamu alwaqi'ati fihim wadhabbi anhum, kuhami na kuzilinda heshima zao na kutokuwa sema vibaya kwa watu wetu, na kuwahami na kuwatetea mashekhe zetu. Wana maadui wengi, wana maadui wengi kwa ile haki walioibeba. Sasa na sisi tusiwaongezee maadui mashekhe zetu. Wale maadui walionao wanatosha, sisi tusimame nao hawa mashekhe dhidi ya maadui zao. Hivi hamuoni kama pembeni ya mashekhe zetu kuna makundi mengi ya maadui? Silaha za marafidha zimeelekezwa kwa wao, silaha za masufi zimeelekezwa kwa wao, silaha za makhawarij zimeelekezwa kwa wao, silaha za maikhwan zimeelekezwa kwa wao, silaha za wanaharakati zimeelekezwa kwa wao, kadhalika silaha za makafiri zimeelekezwa kwa wao, kadhalika silaha za wajinga katika waumini wasiojielewa zimeelekezwa kwa wao. Sasa na wewe tuwe na huruma, tuwe na huruma. Shekhe wako akisemwa usikubali, shekhe wako akisemwa usikubali. Na nikisema hivi sina maana kwamba ikiwa kuna shekhe katika mashekhe wa ahli sunna wal jamaa utasikia akisemwa madamu hakukufundisha kwamba unyamaze na ukae kimya. La, unsur akhaka dhaliman au madhluman, mtetee. Bali mtu yoyote katika Waislamu mnusuru. Lakini hilo linakuwa zaidi kwa nani? Kwa shekhe wako. Na inafahamika kwamba kuwasema watu katika heshima zao ni jambo la haramu. Sasa katika msiba mkubwa Ni kumkuta mtu ambaye anahisi ladha katika nafsi yake, anafurahi, anaona raha kuwasema maulama na mashekhe. Na hili yadullu ala khubthi tawiyatihi wa su'i maqsadihi, wa illa fakaifa yastabihu li nafsihi dhalika al'amal alqabih. Kama si hivyo, yani hili linaonyesha ubaya na uchafu wa tabia yake mtu huyu, mtu ambaye anahisi raha na anapata ladha kwa kule kuwatukana mashekhe, maulama na kuwavunjia heshima na kuwasema kwa maneno machafu ya dhulma na ya uongo. Hili linaonyesha uchafu wa tabia yake mtu huyu, kama si mtu wa kheri, na ubaya wa makusudio yake katika alifanyalo. Na kama si hivyo, inawezekanaje akahalalisha katika nafsi yake jambo hili lilokuwa baya? Hakuna zaidi ya kuwa na tabia mbaya na kuwa na makusudio mabaya dhidi ya hawa mashekhe na wana wachuoni. Tumeona kule katika maana ya alulama kwamba watu wanarejea kwao katika mambo ya dini yao. Jambo hili sisi tulabul ilm tunapaswa kulielewa vizuri, sisi ambao ni tulabul ilm, maduati ambao tuna vituo, tunapaswa kulielewa vizuri sana jambo hili kwamba katika jamii zetu na nafasi tutakazopewa na watu wetu katika vituo vyetu, tuelewe ya kwamba wapo mashekhe ambao ndiyo marejeo ya Waislamu ambao sio sisi. Ad-da'wa salafia katika nchi yetu Tanzania, wapo mashekhe ambao kwetu sisi ni wanawachuoni wetu, humul ulamau indana. Nafsi za Waislamu zinatulizana, nyoyo zao zinastarehe zinaposikia maneno yao, zinapohukumiwa na mashekhe hawa. Na hili si jambo la kila mtu. Hasa ukitaka usiheshimike ni pale utakapowalazimisha watu wakuweke wewe hapo katika nafasi hiyo. Na hao mashekhe pia katika hiyo nafasi hawakujiweka wao, waliwekwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala hawakulitarajia hilo na hawakulijua pia min qabl. Walijikuta kwamba wao ni marejeo ya watu. Na huu ndio utaratibu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuwafadhilisha waja wake baadhi yao kwa baadhi, na kuwafanya baadhi yao kuwa ni marejeo ya wenzao. Na hilo haliwezekani kwa kila mmoja katika sisi abadan. Ni lazima kupatikane khawasu katika sisi, baadhi ya watu. Na ukitazama katika historia ya as-salafu salih utaliona hilo. Bal jambo la kuwafadhilisha baadhi ya watu kwa wenzao Allah Subhanahu wa Ta'ala amelifanya kwa manabii wake na mitume wake. Kuna ulul azm min ar-rusul, na katika hao kuna makhalili wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na bil jumla kuna khairuhum bil jumla wa huwa nabiyuna sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kadhalika malaika, Allah subhanahu wa ta'ala amewawekea darajat, akawafadhilisha baadhi yao kwa baadhi. Kadhalika sahaba al-ashara al-mubashiruna bil janna, na katika wao al-khulafa al-arba'a, ahlu Badr, ahlu bai'at ar-Ridwan, ashab ghazwat Uhud, darajat. Kadhalika baada sahaba at-tabi'un, atba'u tabi'in. Huu ni utaratibu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika katika saha ya da'wa mashekhe ni wengi, lakini kuna wachache miongoni mwao ambao ni marejeo ya watu. Hilo lipo na linafahamika. Kwa hiyo usighurike na kabuli ulionayo au ukubwa wa kituo chako ukataka na wewe sasa watu wakuweke pale alipowekwa shekhe fulani ambaye ni marejeo ya watu. La, tawadha yarfa'uka Allah, kuwa na tawadhu, Allah subhanahu wa ta'ala muda ukifika atakunyanyua. Na si lazima pia, yani si lazima kwamba na wewe lazima utakuwa ni marejeo ya watu. Wewe angalia baina yako na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hawa mashekhe zetu hawa ambao ni marejeo ya watu, nyoyo za watu zinawapenda, na hilo si kwa mikono yao, bali Allah subhanahu wa ta'ala yeye kafanya hivyo. Katika surati Maryam mwishoni Allah anasema innal ladhina amanu wa amilu salihat sayaj'alu lahumur rahmanu wuddan, wale ambao walioamini na wakatenda matendo yaliyokuwa ya kheri, sayaj'alu lahumur rahmanu wuddan, Allah subhanahu wa ta'ala atawawekea vipenzi. Na sisi tunaamini kwamba watu wa kheri miongoni mwetu ni wanawachuoni wetu na masheikh zetu. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala anajalia mapenzi katika nyoyo za watu za kuwapenda hawa masheikh na wanawachuoni. Al-Allama Sa'di rahimahullah kumalizia anasema hadha min ni'amihi ala ibadihi, hii ni miongoni mwa neema zake Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake, alladhina jama'u baina al-imani wal amali salih, wale waliokusanya baina ya iman na matendo yaliyokuwa mema. An wa'adahum annahu yaj'alu lahum wuddan, Allah kuahidi kwamba yeye atawawekea vipenzi katika waja wake, watawapenda. Ay mahabbatan wa widadan fi qulubi awliyai, Allah subhanahu wa ta'ala atajalia mapenzi katika nyoyo za vipenzi wake, wa ahli samai wal ard, na watu wa mbinguni na ardhini watawapenda hao waja wake. Wa idha kana lahum fil qulub wuddun, na watakapokuwa watu hao wana mapenzi katika nyoyo za waja wake Allah subhanahu wa ta'ala, tayassara lahum kathirun min umurihim, yatakuwa mepesi kwa wao mengi katika mambo yao. Wa hasala lahum min alkhairati wad-da'awati wal-irshad wal-qabul wal-imama, na watapata mengi katika kheri na dua na miongozo na kukubalika na watu na uongozi. Walihadha warda fi alhadith sahih, na kwa hili imekuja hadithi ambayo ni sahihi, inna Allaha idha ahabba 'abdan nada Jibrila, Allah subhanahu wa ta'ala akimpenda mja fulani anamuita Jibril, inni uhibbu fulanan faahibbahu. Allah anamwambia Jibril alayhi salam kwamba mimi ninampenda fulani katika waja wangu, faahibbahu, mpende ewe Jibril. Fayuhibbuhu Jibrilun, Jibril naye anampenda mja huyo. Thumma yunadi fi ahli as-samaa, kisha Jibril alayhi salam ananadi kwa watu wa mbinguni, inna Allaha yuhibbu fulanan faahibbuhu, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anampenda fulani, mpendeni huyo.
Fayuhibbuhu ahlu samai, wanampenda pia mtu huyo watu wa mbinguni. Thumma yudau lahu alqabulu fil ardh, kisha baada ya kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala na Jibril na watu wa mbinguni, Allah subhanahu wa ta'ala anamruzuku mja huyo kabuli ardhini. Watu wanamkubali, watu wanampenda, watu wanapenda kusikiliza maneno yake, wanaipenda hukumu yake, wanarejea kwake katika dini yao. Sasa hawa mashekhe hawa, haya mapenzi ambayo yapo katika nyoyo za Waislamu ni mapenzi ambayo kayaweka Allah subhanahu wa ta'ala, na akawafanya Waislamu wanarejea kwao. Kwa hiyo hatuna sisi zaidi ya kuwapenda na kuwafanyia haya ambayo tumeyaona. Maneno ya salaf ni mengi, wakiwaeleza tulabul ilm kwamba kuweni na tawadhu. Sisi leo hii ni wakubwa wenu, kesho na nyinyi mtakuwa ni wakubwa kwa watakaokuja baadaye. Kwa na sisi katika muhadhara huu tunahitimisha kwa maneno haya kwamba leo hii sisi ni wadogo, mashekhe zetu ni wakubwa, na ndiyo marejeo ya Waislamu katika miji yetu. Tujipambe na kila tabia njema, tujitahidi katika yale tuyafanyayo katika ikhlas au kujipamba na ikhlas katika hayo. Kesho huenda tukawa ni wakubwa kwa wale watakaokuja baada yetu, kwa sababu si lazima mimi au wewe uwe ndiyo mkubwa wa watakaokuja baada yetu. Dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Allahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanaka Allahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Omba Allah subhanahu wa ta'ala atuhifadhi sisi na wanawachuoni wetu na mashekhe zetu katika dini yetu, na atuthibitishe katika haki, na atufishe juu yake, na atukinge na fitna zile za dhahiri miongoni mwazo na za siri, na atuepushe na upotevu baada ya kuongoka. Jazakumullahu khairan.
Unasikiliza Mashobe Media.